Sawa. Arsenal watakuwa nyumbani dhidi ya West Ham na endapo watatoa ushindi basi watapita. Asante sana. Mwadeka ananiambia, mwelekezi wangu ananiambia Hassan tukoni vizuri, njoo upande mwingine. Na Arsenal kwa nyumbani dhidi ya West Ham na endapo watatoa ushindi basi watapita Man United katika jedwali. Hull City watakuwa kwao Kiamboni dhidi ya Middlesbrough. Tottenham Hotspur watakuwa ugenini dhidi ya Swansea. Southampton watagaragazana na Crystal Palace huku Chelsea na Manchester City wakifunga udhia. Naam, Curtis, tuanze naye kwanza. Matokeo ya jana. Je, ni matokeo ambayo pengine uliyatarajia?
Yeah, jana okay,
Ukiangalia Man United.
ukiangalia Man United kila mtu alikuwa na expect watoke draw kwa sababu jana hiyo ndio imekuwa nini zao.
Sidhani kama Van Sar, lakini Aduru aliniambia huenda kuko na sare.
Wamekuwa wametoka draw.
Nilikuelezea wewe kutakuwa na sare, yeah, nilikuwa correct, lakini tutapoteza.
Lakini hawatapoteza.
Nilikuelezea hivyo.
Naam, ulikuwa unatoa kauli yako.
Yeah, okay, so Manchester United tulikuwa na expect watoke draw. Leicester City tangu wabadilishe coach wamekuwa wakishinda, so nilikuwa na expect washinde. Burnley hapo pengine ndio walibahatika kwa sababu nilikuwa nadhania maybe Stoke City watashinda, lakini wamejaribu wakani.
West Bromwich na West Bromwich na Watford.
West Bromwich away wao wana nini sana, wana struggle sana. So ulikuwa nadhania maybe Watford watawashinda. Yeah.
Adura Van Sami, matokeo ya jana kando na Manchester United, maana tayari ushavaa Manchester United. Kando na Manchester United tuangazie matokeo yao mengine.
Sunderland nilikuelezea hapo jana Hasani ya kwamba hao tu ni ile washachukua nafasi yao ya mwisho. Hao tu ni kumaliza ligi kwa njia nzuri, waende championship.
Naam.
Nilishangaza kuona matokeo ya Stoke City. Nimeona pia wameweza kupoteza mechi yao ya pili dhidi ya Burnley.
Dhidi ya Burnley, naam.
Mechi ya kati ya ilikuwa Watford na West Brom, nilikuwa nafikiri kutakuwa na sare sababu niliona juzi wakicheza na Manchester United, nikajua kwamba walikuwa na timu ambayo ilikuwa sawa, lakini kweli mpira udunda na huwezi jua.
Watford na West Brom.
Lakini kwa sasa kweli kuna kazi bado mna kazi sababu pia unaona jinsi Manchester kwa cheza jana, pia nimeona leo tukiongea mechi imekuwa kati ya Burnley, Stoke.
Bado mna kazi.
Mna kazi, bado mna kazi.
Kuna kazi. Jamaa la West Ham, Dan Ogega.
Labda kwa michuano yote yale matokeo ambayo yalitoka nilikuwa natarajia ni kati ya klabu ya Sunderland na Leicester City, kwa sababu ukiangalia Leicester wako vizuri na Sunderland tangu msimu uanze wanazidi tu kulala kwa usingizi kabisa. Labda Stoke City ni timu ambayo ukiangalia wakicheza na zile timu ambazo ziko katika nafasi zinawakaribia katika mjedwali la ligi ni kwamba wasiposhindwa labda anatoka draw. Ukiangalia matokeo kwa msimu amekuwa akienda hivyo. Labda mchuano mwingine ule Manchester na West Brom, ukiangalia ule mchuano, kuna ule mchuano ambapo West Brom walichapa Manchester, walichapa Arsenal sio Manchester United kunradhi. West Brom ni klabu ambao labda wanacheza anti football. Ukiangalia meneja wao mkuu Tony Pulis ni kwamba ni yule meneja ambaye labda mipira ya juu anapiga, lakini akifika wakati wa kucheza position anashindwa rahisi. Na Manchester United labda kuna shida hao, sijui ni waeke wapi.
Bana, utampatia kitambaa mwenyewe.
Naam. So labda Manchester United kuna ukiangalia hata vyombo vya madola venye nilikuwa nasema kuhusu mchuano wa jana ni kwamba wachezaji wa Manchester United hakuna hata mmoja ambaye anajua anastahili kucheza nafasi yake. Ukiangalia Fellaini, De Gea labda na Zlatan nao peke yao.
David De Gea anajua maanake yeye
Na Pogba siku nyingine anakuwa striker hata haelewi kama ni striker mwenyewe, labda Zlatan ni wewe mwenyewe. Lakini sasa ukiangalia mtu kama Fellaini, mashabiki wamekuwa wakilalamika sana kumhusu sababu siku moja anacheza kama kiungo mkabaji, mara anacheza kama yule kiungo namba 8, alafu siku nyingine anacheza kama namba 9 ambaye anacheza nafasi. Sijui labda chenye kilichangia labda matokeo mabaya kwa Manchester United ni kwamba walishindwa sana kutoboa ile defense ya Everton, sababu walikosa mtu kama Juan Mata kucheza, na ukiangalia ni kwamba yule mchezaji ni mchezaji ambaye direct runs zake zinachangia timu kupata matokeo mazuri. Naam.
Curtis, Arsenal na West Ham. Mambo hapa yatakuwa kwaje? Maanake leo kutakuwa na kizaazaa hapa. Punda afe lakini mzigo ufike hapa.
Hapo
Ubashiri wako hapa kutakuwaje, mambo yatakuwaje hapa?
okay, mimi natarajia Arsenal ishinde
Mabao mangapi pengine? Mawili, moja?
2-1 kwa sababu Arsenal pia wako wanayumba yumba, West Ham pia wanayumba yumba kabisa,
Wapote angalau mabango yale ya Arsene Wenger must go yapunguke.
yapunguke kidogo. Hull City Middlesbrough, hiyo ni mechi ni ngumu kupredict sababu timu zote ziko chini. So hauwezi uka expect nini, hauwezi ukajua ni yapi itatendeka, lakini Middlesbrough wakicheza away wao wanakuwa chini sana. I think tangu season ianze sidhani kama wameshinda mechi away, ama kama nimeshinda ameshinda tu moja peke yake. So maybe Hull City hapo tutapigania washinde. Swansea City na Tottenham, Tottenham wamekuwa wakikazana kabisa.
Swansea.
Na mi naona leo pia watashinda. Southampton Crystal Palace, hiyo ni mechi ngumu.
Southampton na Crystal Palace.
Especially ukiangalia Crystal Palace wameenda Chelsea wakashinda.
Baada ya kulaza timu ya Nicotieno hii.
So watakuwa na morali ingine ya hali ya juu. Southampton pia hiyo mechi ambayo imepita walikazana lakini wakatoka 0-0. So huwezi ukajua itakuwa aje. Chelsea Manchester City, naonea Chelsea watashinda. Manchester City they are too predictable, wanacheza tu mpira wa aina moja. Chelsea wako willing kumix. So mi naona hiyo ndio itakuwa turning point hiyo mechi.
Abdurrahman Sami, kwa haraka haraka maana naomba muda umetupa kisogo. Kama sekunde kama 30 hivi. Mambo yatakuwaje?
Nampa Arsenal dhidi ya West Ham, pia kutakuwa na mabao kwa wawekezaji, kutakuwa hapa na mabao. Hull City, Middlesbrough najua walimfuta kocha wao, lakini pia kuna possibility iko juu ya kwamba pia wanaweza toka hapo na pointi. So ni either washinde ama waweze kutoka sare. Tottenham nimeona Eriksen anafanya kazi nzuri, nampa Tottenham ushindi. Mechi ya Southampton na Crystal Palace kwa wawekezaji hapo ni moja ama mbili. Kwa hiyo mechi ya mwisho Chelsea 1 or 2.
Moja ama mbili vipi bro?
Kuna watu wanasema kizungu double chance.
Oh. Ngoja mimi sijui, mimi huwa siwekezi bwana. Kwa hivyo kusema 1 2 mimi
Moja, either ni Crystal Palace itashinda ama ni Southampton, 1 or 2.
Usimkanganye bro bwana.
Alafu mechi ya Chelsea na Man City ya Nicotieno hapo naweza kumuelezea hapo wanaweza funga bao, lakini mechi kama hii Man City na Chelsea itakuwa under.
Timu ya kina mwelekezi Joan, Nicotieno, Okello,
Mabao hayatapita zaidi ya 3. So kwa wawekezaji hapo ni under Tottenham, Arsenal.
Yaani mpaka wasema under, over nini?
Inabidi bana, unajua
Hatukwezi. Wamewekeza huyu.
Shajitambulisha.
Amfunga safari kuja kuona hao wawekezaji wenyewe. Unajua ofisi ziko Nairobi bwana. Kina Betway, SportPesa.
Bana. Sawa. So kuna mchuano kati ya Arsenal na West Ham United, timu yangu.
Bro.
Kumbuka hii ni derby. Ni derby hiyo. Kumbuka derby kuna matokeo ambayo labda wanaenda venye watu hawataki. Kuna yule mdogo anaweza piga mkubwa na mimi najipiga upatu leo nitamchapa Arsenal kwa sababu ukiangalia jinsi walicheza dhidi ya Man City ni kwamba walikuwa tu tete, hawakuwa wanajiamini vile. Labda hapo tukienda vibaya tutoke sare 2-2 hapo kwa sababu
Mende huenda akaangusha kabati hapa.
kabisa hapo sina wasiwasi hapo. Hull City na Middlesbrough, Boro wako vizuri kwa sababu ukiangalia Hull City matokeo yanaendelea kwa mabaya tu pindi msimu unavyosonga, siwapei nafasi hapo hata kidogo. Swansea na Spurs, Swansea na Spurs kuna mchezaji wa zamani wa Spurs anaitwa Gylfi Sigurdsson.
Naam.
Wakati klabu nyingi zikicheza na mchezaji wao wa zamani ni kwamba anawafunga. So iwapo safu ya ulinzi ya Swansea itakuwa dhabiti, huenda Swansea wakasajili ushindi, lakini wapatia.
Naambiwa una sekunde kama mbili eti.
Naam. Southampton na Palace, hapo Palace wataendelea kushinda, alafu City na Chelsea hapo ndio kipute cha siku ambapo Chelsea natumai kwamba watashinda. Naam.
Asante sana. Naam, ni kauli hii ya Nico Tieno anasema with less than 10 games to go Chelsea has already won the league. After today we will be celebrating. Sijui kwa nini Nico Tieno hajaandika kwa Kiswahili, maanake makala ni ya Kiswahili. Nafikiri wajua tumetoka kule kwingine, Kiswahili kidogo sio mdomo changu. Kwa haraka haraka mpenzi mtazamaji, maanake kuna kauli zenu ambazo mmezituma na singependa kumaliza makala bila kupitia rafa zenu. Kwa hivyo Madeka niruhusu kidogo kama dakika moja. Je, Chelsea wataendelea na msururu wa matokeo bora katika ligi ya EPL dhidi ya Manchester City leo usiku? Paul Mutuma anasema tuko chonjo leo usiku, pointi 3 lazima. Betol anasema leo Chelsea wanapokea kichapo. Hii ligi lazima wanyama ashinde akiwa Spurs. Kipleting Manuela anasema la hasha, hakuna matumaini kwa Chelsea jinsi mambo yalivyo, wataenda draw ama wachapwe. Sylvester Sila anasema hapana. Brian Ondiek anasema la hasha. Edwin Omudi anasema Chelsea will definitely win. Ni Silas ndio kwanza leo tunawagaragaza Pep na vijana wake mabao 2-1, kichapo bila huruma kama punda. Jamaa sijui hivi. Na Ernest Wariko anasema Teso iko ndani ya show. Asante sana. Asante sana. Anasema Ernest Warikoi itakuwa sare ya 2-2. Kefa Bosira Ndenga anasema nikiwa Kaloleni, Chelsea versus Man City 1-1. Suleiman Dahir anasema Chelsea watanyoroshwa usiku huu. Matara Innocent, mimi kama shabiki wa Man U naomba itoke sare ndio wasitushinde sana. Mpenzi mtazamaji, ni Silas patachimbika kisima Stamford Bridge. Man City hawana pao. Kadi nyekundu nimeiona kwa mechi hiyo. Kisha kumalizia Dope Boy Brand lazima wataendelea msururu wa ushindi sababu tulishindwa weekend, lakini leo najua lazima tushinde.
Kabuga William, mwisho kabisa Blues must win. Mpenzi mtazamaji, nakushukuru kwa kutazama macho na masikio. Curtis Saiti, asante sana. Adura Van Sami, karibu tena Zilizala Viwanjani. Dan Ogega mwana West Ham, karibu tena. Nyinyi si wageni bana, au sio? Mwajua kona zote za studio yetu. Mpenzi mtazamaji, nakushukuru kwa kutazama macho na masikio. Kifuatacho sasa ni kipindi cha Jukwaa la KTN na Bi Zubeda Kome, lakini kutoka kwa wote waliofanikisha makala haya, mwelekezi wangu Madeka, mwandalizi wa kipindi Innocent Matara na wote, tupatane papo hapa kwa makala mengine ya Zilizala Viwanjani. Nimekuwa wako Hassan Juma.